Shetani ana vitu viwili vya msingi kabisa. Moja, anatumia sheria ama kanuni ya kiroho kuzidi, lakini cha pili anatumia udhaifu ama tamaa ulionayo, kwa sababu ule uhitaji wa kwako. Yesu alikuwa na uhitaji wa kukomboa ulimwengu, shetani akamwonyesha miliki ya ulimwengu mzima. Yesu alikuwa na njaa wakati ule, alikuwa amefunga siku 40. Shetani akataka kumletea chakula ili amnyang'anye usikivu wake wa neno la Mungu, apoteze hata ile namna yake ya kufunga, kwa sababu kuna watu wanaingia kufunga, wanafunga kwa muda mrefu, baada ya mfungo wao kuombea kile wanachokiomba, shetani huwa anakuja analeta ujumbe wake, analeta chakula chake, analeta vitu vyake. Kwa sababu unaweza ukawa unafunga na unaomba Mungu, naomba unisaidie, nipe labda mume mwema, nipe labda kazi nzuri, nipe labda kitu hiki cha maana. Baada ya mfungo wako, baada ya kutokea Mungu, anakuja Ibilisi. Kwa hiyo kama hauna kanuni ya kiroho ya kukusaidia kuvuka, atakapokuja Ibilisi kukujaribu kwa kanuni ya kiroho, baada ya kuomba, baada ya maombi, lazima akukamate, kwa sababu atajua kile unachokihitaji.